Ashua mwanangu, unaonekana huna imani na mimi. Mimi mizimu imeniambia kwamba sahihi muda umeisha na inaweza kunidhuru. Wewe unatamani mimi nikidhuriwa na mizimu, wewe utasikia raha?
Baba nisikilize. Mimi nishasema siwezi. Siwezi kuwa mchawi. Yaani siwezi kurudi mikoba yako baba. Hebu angalia hapa kijijini kwa. Watu umewadhuru wadhuru, kila mmoja umemdhuru. Alafu bado nataka mimi niendeleze uchawi. Baba mimi siwezi. Katu katu sitoweza.
Sasa sikiza nikwambie. Mimi naenda zangu shamba. Na nikirudi jioni nataka jibu moja tu. La la ama ndio nitachukua. Ama kama utakataa ukatae tayari. Sina haja kuzungumza maneno mengi jioni nikija. Naenda zangu shamba na nikirudi hapa maneno ni hayo. Sawa?
Sande. Sande. Vipi, mbona unaonekana kama una mawazo?
Ni kweli nina mawazo, na kinachonipa mawazo ni babako Mzee Kambi.
Babangu kafanya nini tena?
Kuna maneno niliambiwa na Dago kuwa alimwona babako akiwanga kwenye nyumba yake, na akaniambia huenda ndo aliyemfanya dadangu Tunu akawa kipofu.
Unachomaanisha Tunu amekuwa kipofu?
Mbona washangaa ya Tunu, ushangae ya kuwa babako anaambiwa ni mchawi?
Sababu unajua kwamba kuwa Mzee Kambi ni mchawi.
Ah, yaani siku zote hizo uko na mimi, kumbe unajua babako ni mchawi.
Ndio, na si hilo tu. Pia yeye yutufuatilia kuhusu mapenzi yetu na alitaka anirudishie mikoba yake. Mimi ndo nilikataa.
Wewe na babako nyote mko wachawi.
Lakini mpenzi wangu, mimi si mchawi.
Achana na mimi.
Mimi si mchawi Sande.
Achana na mimi, nyote mko wachawi. Achana na mimi.
Mpenzi wangu, mimi si mchawi lakini
Mchawi pamoja na babako, achana na mimi.
Mwingine maana yule mshikadau wangu hajakubali kupokea ile vikoba ya uchawi, lakini nahisi anaweza akabadilisha mawazo kama mtaniongeza muda.
MZEE Kambi, tulikupa muda wa siku 3 na sasa hakuna muda mwingine kabisa. Sasa tunaamua kama wakubwa. MZEE Kambi umeisha sasa. Hey.
Haya, mimi nimeroga watu wengi sana. Sasa hivi sijui nifanye nini. Nimewaroga wote kijiji kizima. Nikaroga Halima, nikaroga Dago, nikaua bibi yangu kwa sababu ya huu uchawi. Mimi nimefanya ubaya mwingi sana hapa, watu hawaendelei kwa sababu yangu. Kwa hivyo nimewafanyia uchawi, hawaniwezi, hawataniweza.
Kaka naona, kaka naona.
Salama. Kama unavyojua hali ya mzee sasa hivi amekuwa chizi, na yote hayo impelekea kwa sababu ya vile vitu alikuwa akifanya hapa kijijini. Amedhuru watu wengi sana.
Akapelekea babako sumu kwa kipofu, na yeye ndiye alikuwa akiingilia penzi letu katikati, na alikuwa akinilazimisha mimi kila siku nipokee mkoba wake wa uchawi. Mimi nilimwambia sitoweza, na kwa hilo basi mizimu ikaamua kumfanya yeye chizi. Na nimekuja hapa Sande kuja kuomba msamaha. Naomba unisamehe mpenzi wangu, naomba turegeleane. Sande, mimi nakupenda sana.
Ashua, kwanza pole sana kwa hali ambayo mzee Kambi yuko nayo sasa, maana amekuwa chizi. Pia pili, ningependa nikuombe msamaha kwa kukuambia uko mchawi, kumbe aliyekuwa mchawi ni babako mzee Kambi na wala si wewe. Tatu, pia nimeona siwezi ishi bila wewe. Nakupenda sana Ashua.
Shemeji yangu, nimeshukuru sana kwa kuitikia wito huu, na sababu kuu ambayo imenileta hapa leo ni sababu ya nyie wawili, kaka Dago na wewe shemeji. Iliniuma sana tena sana nilipogundua kaka Dago ana amani kabisa na moyo wake, na chanzo cha matatizo kabisa kiukweli ni mzee Kambi. Mzee Kambi ni mshirikina, yeye ndo alisababisha nyie mkakosa watoto, yeye ndo alisababisha upendo wenu kuvunjika. Hii hali kiukweli iliniuma sana, na kama leo hii tumegundua mzee Kambi kama yeye ndo alikuwa mbaya, kwa nini muendelee kutengana?
Halima, anaongea Zimba ni ya kweli kabisa. Kiukweli sitofurahikia sana nikiona bado kuna utengano mimi na wewe. Kwa hiyo ningeomba tusameane, upendo urudi pale pale. Mimi nakupenda sana Halima.
Mume wangu, nisema unisamehe kwa kila kitu. Kweli kwa kupenda kwako, hata kama nilikuhukumu vipi, haikuwa wewe na haikuwa mimi. Pia nashukuru kwa shemeji yangu, nasema ni asante kwa kuja kuniunganisha na mume wangu kwa mara nyingine.
Nami pia nashukuru sana kwa kuelewa shemeji yangu, nimefurahi sana.
Karibu sana shemeji.
Karibu.
Asante.
Karibu, karibu. Karibu basi chai.